Mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham ametoa msaada wa gari la kubeba wagonjwa yenye thamani zaidi ya shilingi milioni 120 katika hospitali ya wilaya ya Ulanga ili kurahisisha swala zima la matibabu. Mheshimiwa mbunge ametoa msaada huo wakati wa sherehe maalum iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi yenye lengo la kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham kwa kuwaletea maendeleo.
Naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Leo tulikuwa na tamasha kubwa ambalo liliandaliwa na vijana kwa lengo la kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na kumpongeza Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wake. Na mimi nikawa nimetumia fursa hii kuwakabidhi gari wananchi wangu lenye thamani ya milioni 120. Lengo la gari hile ni Land Cruiser, lengo la gari hile ni kwa ajili ya wagonjwa, kwa maana ya kwamba wagonjwa wetu wakiwa wanapata transfer, wakiwa wanatoka vijijini kuja kwenye hospitali ya wilaya au kutoka nje ya hospitali ya wilaya, wana uwezo wa kutumia ile gari ile, kwa maana ya kwamba watapiga simu ofisi ya mbunge na jukumu lao litakuwa ni kuweka mafuta tu, gharama zingine zote zitakuwa chini ya ofisi. Lakini pia kwa mwananchi yoyote ambaye amefiwa, awe ndani ya jimbo la Ulanga au nje ya jimbo la Ulanga, iwe Mwanza, iwe Tabora, iwe Kigoma, jukumu lake litakuwa kama anahitaji kurudisha mwili wa ndugu yake kurudisha nyumbani kwa maana ya jimboni, basi jukumu lake litakuwa kuweka mafuta tu, basi gari ile itakuwa imetoka na kwenda kutumia. Lakini lengo kubwa la kununua hiyo gari ni kumsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya, kwa sababu bado tuna changamoto nyingi, pamoja na kwamba yeye anafanya mambo makubwa, lakini changamoto bado ni nyingi. Kwa hiyo nimeamua kumsupport na gari ile ina thamani ya zaidi ya milioni 120. Nimetoa mfukoni kwangu, lengo ni kumsupport Mheshimiwa Rais, lakini lengo kubwa zaidi ni kuwasaidia wananchi wangu wa jimbo la Ulanga ambao wao waliniamini mimi kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu ili kufanya hivyo. Tulikuwa na huduma hiyo zamani, tulikuwa na gari aina ya Hiace, lakini imetumika kwa muda mrefu ikawa imechoka, lakini nikaamua kwamba ninunue hii gari ngumu zaidi ili iweze kukidhi mahitaji ambayo wananchi wangu wanahitaji.
Ninaombi kwa serikali kwamba ingawa serikali haiko nyuma sana katika ukanda wetu wa wilaya, imeendelea kuimarisha sana vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali zetu pia inaendelea kufikiriwa, lakini bado tuna uhitaji mkubwa wa hospitali yetu. Hospitali yetu ni kongwe, imejengwa mwaka 1905, ni ya wakoloni. Kwa hiyo imeendelea kutanuliwa kidogo kidogo, lakini haina mpangilio maalum kutokana na majengo kuongezwa ongezwa, kwa hiyo ina mpangilio mzuri. Na pia hospitali yetu ni kongwe, lakini ipo katikati ya mjini kabisa, lakini haina uzio wa muda mrefu. Kwa hiyo uzio ni changamoto, kwa hiyo tunagombana na wananchi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo tulikuwa ombi letu kubwa hospitali yetu iangaliwe kwa jicho lingine, aidha ipate uzio. Na pia hospitali yetu ina uhitaji mkubwa sana wa maabara. Jengo tunalotumia kwa sasa ni dogo, ni la kizamani. Tunaweza tukapata vifaa vya kisasa lakini visiweze kuingia kutokana na udogo. Lakini pia tuna uhitaji mkubwa pia wa theater ya kisasa, kwa sababu theater tunayotumia sasa hivi ni ya kikoloni, ingawa inatusaidia kwa kiasi kidogo, haikizi mahitaji makubwa ya kama wilaya. Na sasa hivi wilaya yetu ina ongezeko mkubwa sana wa wananchi kutokana na shughuli zetu za kiuchumi ambazo zinaendelea kwa sasa. Kwa hiyo wilaya sasa hivi inakuwa. Kwa hiyo mwingiliano wa watu ni mkubwa, shughuli za kiuchumi ni kubwa. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa na hospitali ambayo itakizi mahitaji ya wananchi wa huko.
Lakini niendelee kuwaambia ndugu zangu wana Ulanga, Daktari Samia Suluhu Hassan ana mapenzi ya dhati na wananchi wote kwa kuhakikisha kwamba tunapambana kufanya kazi kwa bidii na maarifa tukiwa na afya tele. Afya oye! Afya oye! Hizo sauti hazitofika Ikulu, na waombeni muitike afya oye! Kwa kweli atazipokea, kwa maana ni za kishindo na mnaashiria namna gani utekelezaji wa ilani kwa kipindi ainishwa 2020 2025, namna ambavyo unapiga kasi katika wilaya yetu hii ya Ulanga. Nipongeze, kulikuwa na changamoto ya x-ray machine, nayo imepatikana katika hospitali yetu hii ya wilaya. Kuja kwangu leo hii ni pamoja na kubaini changamoto zingine zilizopo ili tuwasilishe katika wizara ambayo ina bajeti kubwa Iliyotengwa kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi ambao ndio kimbilio la taifa letu katika kukuza pato la taifa.